Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi hamdan kathira hamdan yaliqu bijalalihi wa 'azimi sultanihi. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala bima huwa lahu ahlun min alhamdi wa nuthni alayhi wa nastaghfiruhu min jami'i dhunubi wa natubu ilayhi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu imamul anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi ila yawmiddin. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Amma ba'd, faya ayyuhal ikhwatu almuslimun, usikum wa nafsi bitaqwallahi subhanahu wa ta'ala wa bil 'amali bima fihi ridha. Fattaqullaha ta'ala wa raqibuhu wamtathilu awamirahu wa la ta'suhu washkuruhu wa la takfuruhu wadhkuruhu wa la tansawhu. Wa'lamu annakum khalaqakum Allah subhanahu wa ta'ala wa farada alaykum umuran wa hiya durusun wa ibarun law na'ishuha tastaqimu hayatuna, fala amra illa wa bihi ibarun nastafidu wa nastalhimuha min dhalika al-amr. Watukufu wa Islamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsifu na kutaka ziada na zaidi rehma na amani zifike kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusieni na ninajihusia mwenyewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tujitahidi kuwa wacha Mungu, tufanye yanayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na tujiepushe yanayomchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Allah mtukufu amekuumbeni na amewakieni mambo ya lazima, na mambo hayo kwa jumla wake ni masomo na mazingatio. Hakuna jambo ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelileta bure likawa halina maana wala halina faida. Kila jambo lina faida. Laiti tukiamua kuchukua hizo faida, basi maisha yetu yatakuwa sawa, yatanyooka na tutaweza kufaulu maisha haya na maisha ya baadaye. Tumetoka katika msimu wa sikukuu ambao uliambatana na ibada za hija na ibada ya kuchinja ndani yake. Msimu huu ni sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi, lakini msimu huu hakika una mafunzo makubwa sana. Tunaweza kuyaishi mafunzo haya endapo tukiamua kuyafuata. Haikuwa sikukuu ya Idi wala haikuwa ibada ya kuchinja ikawa bure, la hasha, hilo jambo halipo hivyo. Na kwa kuwa tumetoka katika msimu huu, tutajielekeza kuangalia maisha baada ya huu msimu vipi yawe, na lengo letu ni kwamba msimu unaokuja mwingine wa sikukuu kama hizi, zile kasoro ama yale mapungufu ambayo tumeyaona yapo, basi yasiwepo kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumemaliza msimu wa sikukuu ya Eid al-Adha, Idi ambayo kama nilivyosema ilikuwa imeambatana na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, kuna wenzetu walisafiri wakaenda kuungana na wenzi wao katika viwanja vya haram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Jambo hili tutalisema kwa sababu nalo linahitaji kusemewa kwa namna fulani. Na jambo la pili, tuliobaki tulisherehekea na tukaweza wengine kuchinja, na hili nalo tutalisema kwa namna fulani kwa sababu yote haya mawili yanaonekana yanatakiwa kusemewa. Tukianza na jambo la mwanzo, watukufu wa Islamu, suala la kutoka hapa katika maeneo yetu mbalimbali na kwenda katika viwanja vitukufu vya Maka kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija ni jambo ambalo linaonekana baadhi yetu hatulipi nafasi. Wapo watu wengi wanaonekana vigezo wanavyo, lakini hawaendi kuhiji. Wengi katika sisi kipengele cha uwezo tunacho, lakini hatuendi kuhiji. Na mnafahamu ibada ya hija ni wajibu. Walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin. Hija ni jambo linatoka kwa Allah mtukufu, lillahi, jambo linalotoka kwa Allah mtukufu huwa ni lazima kwa waja wake. Ala nnasi ni jambo limefaradhishwa kwa watu, na jambo linalofaradhishwa kwa watu huwa ni lazima kwa watu wake. Waman kafara, na atakayepinga jambo ambalo kuliacha ni ukafiri, ni jambo la wajibu. Kuliacha inaonekana umepinga amri, jambo hilo linakuwa ni wajibu. Kwa namna yoyote, hii aya ukitazama inaonyesha hija ni wajibu na ni lazima, kwa sababu linatoka kwa Allah na linakuja kwetu, na kuliacha ni kupinga. Kwa hivyo lazima watu waende wakahiji. Man istataa, atakayeweza, man istataa ilayhi, atakayeweza hii nidhamu ya hija, jambo hili hakuna shida, aende akahiji. Na uwezo ambao ninasema wengi tunao na nadhani wengi wanautazama hivyo ni istitaatul mal, maana una istitaatul hali wal mal. Uwezo wa hali ni masala ya mwili, safari, afya na kadhalika. Haya mimi sitaki kusema, kwa sababu kama mtu atakuwa amekosa hicho kipengele, ina maana hata kama ana uwezo wa mali, kuna namna fulani ya hija itakuwa ngumu, labda ikiwa kwenye hija masuala ya niaba wanaposema wanachuoni. Mimi nataka niseme istitaatul mali, uwezo wa mali ambao watu wengi wanao, lakini hawaendi kuhiji. Watukufu wa Islamu, tunapoacha kutekeleza ibada ya hija, tunaacha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuacha amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni uasi. Waman ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada. Na atakayefanya jambo la uasi, kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, basi amekuwa tayari ni haki yake kuingia moto wa Jahannam.
Wakati wengine wanatafuta haki mbalimbali, wewe haki yako ni kuingia moto wa Jahannam na uishi humo milele kwa sababu umeamua kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lazima tutofautishe ibada ya hija na ibada ya zaka. Uwezo wa hija sio uwezo wa zaka, kwamba lazima ile mali ile fungu liwe limetimia pengine mwaka mzima katika hesabu yako. Unapofika msimu wa hija na maandalizi yake, ukiwa una mali ya ziada ya mambo yako ya msingi ya maisha, tayari una uwezo wa kwenda kuhiji. Ile mali ikifikia zile gharama, imezidi gharama zako za maisha ya kawaida, ambayo mambo ya dharuriyati alhaya, mambo ya kula, kuvaa na kadhalika, kuna mali nyingine unayo, basi hiyo mali iliyozidi ikifikia kiwango cha hija katika msimu ule, wewe tayari unawajibikiwa kwenda kuhiji. Na sio sharti ile mali ikae mwaka mzima ndio ndo kahiji. Na bali wanachuoni wamejuzisha mtu kuuza mali zake zinazohamishika ili aende akahiji. Mtu anazo mali kama magari, ana mali mbalimbali ambazo si mali usul thabita, ambazo zimekaa kama majumba au ardhi, ambazo ni mali zinahamishika, anaweza akazi magari mfano vyombo vya usafiri au biashara mbalimbali, vitu ambavyo mtu anamiliki ni vitu vinaweza kuhamishika sehemu moja kwenda nyingine. Ipo fatwa ya makubaliano na chuoni wengi ya jamhuri kwamba mtu anaweza akauza ili akahiji, yaani uuze gari lako uende ukahiji. Bali kama mtu umepata mali labda tuzo fulani au umepata zawadi fulani, unaweza ukatumia ile mali ukaenda kuhiji vile vile. Na kwa rai rajihi yenye kuwa na nguvu inda mashehe zetu mbalimbali, akiwemo Sheikh Qutb al-Aimma Sayyid, hata zile mali zinazohamishika ambazo hazihamishiki, una nyumba ya kuishi na una nyumba nyingine ipo, huna haja nayo, umeweka wapangaji tu, una mashamba mpaka mengine hatujui hekari zake, unaweza kuuza uende ukahiji vile vile. Kuonyesha uwezo wa mali sio jinsi tunavyotazama sisi kwamba ni mali kiasi fulani, tajiri mkubwa sana. Hija sio ibada ya matajiri. Hija ni ibada ya kila mwenye uwezo, anamiliki gharama za kwenda kuhiji, aende akahiji. Naam, fatwa sahihi kwetu sisi, hija sio ibada ya lazima mtu atekeleze haraka, kwamba anapopata ibada kupata mali tu akahiji. Lakini aula na fatwa ya wanachuoni wengi, mtu anapopata mali katika mambo ya kukimbilia ni hija. Fastabiqul khairat, mambo ya kheri huwa yakimbiliwa. Masala ya tarahi wanasema nitahiji, nitahiji, nitahiji. Hata hivyo kuna mipaka ambayo mtu ukifika hutakiwi kuchelewesha tena hija. Ikifikia hatua unaona uwezo utakuondoka, pengine umri unakwenda tayari utakosa uwezo wa mwili, au dhurufu za maisha unaona zinakuendea tofauti, unaweza kupoteza mali ama hivi. Ikifikia hofu ya kupokonywa uwezo, unahisi uwezo wako utapokonywa kwa namna yoyote ile, basi hapo wajibu unalazimika, hapo ndio kahiji. Sisi kwa jiografia ya mji wetu tunapaswa kuwa na mahujaji wengi sana. Watu wengi wanamiliki uwezo wa kwenda kuhiji, lakini watu wanachelewesha ibada ya hija. Ikiwa wanachuoni wametoa fatwa kwamba mtu kama ana madeni, anadaiwa madeni ya haramu, labda alikopa mikopo ya riba, anaweza kulipa ile mikopo na akabaki na mali ya kwenda kuhiji. Wanamwambia lipe yale madeni ya riba ili asalimike na mali za haramu na aende akahiji, japo kwamba mali yake ile inatokana na mikopo ya haramu, alipe yale madeni, inayobaki kama inatosha kuhiji aende akahiji. Na ikiwa mtu madeni yake ni ya halali, una madeni umekopa kwa watu mbalimbali, inafikia hatua yale madeni labda yanalipwa baada ya hija, wanachuoni wamejuzisha mtu ende akahiji ijapokuwa anadaiwa, sasa muda wa kulipa madeni haujafika. Bali kama madeni yamefika muda wake kabla ya kuhiji, ikiwa wana madeni watakuridhia, unaweza kwenda kuhiji kwa ridhaa ya wale wenye madeni. Mnanidai, lakini mali yangu nilionayo inatosha kuhiji, Ninaomba hivi nicheleweshe, ama nitalipa kidogo kidogo, nitafanya hivi. Wakikuridhia uende ukahiji. Wewe umekaa na mali zako, umekaa na pesa zako, umetulia, hutaki kwenda kuhiji, unasema hauna uwezo. Watukufu wa Islamu, kama nilivyosema awali, mtu anayeacha kwenda kuhiji na mali anazo, anafanya maasi makubwa sana, na anajiingiza katika maasi, anaingia katika matatizo. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie nyoyo zetu ziweze kuikumbuka ibada ya hija. Mwakani insha Allah Ta'ala tuwe na mahujaji wengi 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 zaidi na zaidi, bali uwezo wa mali unaweza kuwa uwezo wa kuwezeshwa vile vile kwa fatwa sahihi. Inawezekana wewe huna uwezo wa mali, lakini watu hawakuwezesha mali, nenda kahiji. Watu wakae wawe na plani ya kuhiji. Yale mabora na fadhila zilizoelezwa kuhusu hija kabla ya hutuba hizi, kila mmoja anahitajia. Tusiwaachie watu wachache baadhi yetu. Wote ambao wamejaliwa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamejaliwa mali, uwezo wa mwili, wasiache kwenda kutekeleza ibada ya hija. Walioacha mwaka huu na wana uwezo wanatakiwa kufanya istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Endapo imewajibikia halafu wameacha kwa kupuuza au wameacha wanaona wao bado hawafai, wasawisi shaitania, wasiwasi mbalimbali na mashaka shaitani yanawaambia watu, ukienda kuhiji umejifunga, unaenda kuhiji hujaoa, utaishi vipi? Unaenda kuhiji bado kijana, itakuwaje? Jamani, hija ni ibada, wala haitaalaki na maisha ya maasi, bali huwa ni fahari kwamba wewe utakwenda kuhiji halafu nafsi yako itaona umepanda daraja ili uachane na maasi mbalimbali. Wewe unaona fahari kuacha kwenda kuhiji kwa sababu unataka kung'ang'ania maasi. Haya ni mambo ya sheitani. Sheitani analipamba jambo baya ulione kuwa zuri, kwa sababu kuacha kwenda kuhiji ni jambo baya. Kaifa yuzayinu sheitani? Sheitani anawezaje kulipamba? Ndio anakupa wasawisi kama hizo. Nakwambia wewe bado kijana mdogo, wewe bado hujaoa, wewe bado hivi, wewe bado hivi, mali unazo. Hizi zinakujia katika nafsi, usiende kuhiji, unapoteza ujira, unapoteza mabora ambayo ungeyapata. Kwa hivyo katika mambo ambayo tunapenda kuwakumbusha katika hutuba ya leo, baada ya ibada ya sikukuu ya hija, tukumbuke ibada ya hija kwa sababu ilikuwa imeambatana na sikukuu hii. Mwakani inshallah taala kila watakaokuwa wamejaliwa waende wakahiji. Jambo la pili ni ibada ya udhiya. Ibada ya hija iliambatana na udhiya vile vile. Hakika yani ni mambo yanayohuzunisha na kusikitisha kwamba ukitazama Waislamu hawachinji. Anatokea mtu Uturuki, sio dhambi. Allah walipe kheri watu wa Turuki, watu wa Omani, watu wanaofanya khairi kama hizi, Allah wazidishie. Lakini mji huu hakuna watu wa kuchinja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mchinja mnyama gani anayechinjwa basi? Anayeweza atachinja ngamia, atachinja ng'ombe anayeweza, lakini kuna mpaka mbuzi na kondoo. Na hii ibada ni ibada ya mara moja kwa mwaka, sio kwamba kila mwezi unachinja mbuzi. Hivi ni kweli Waislamu wa mji huu hatuwezi kuchinja mbuzi mmoja kwa nyumba moja? Na sio kama zakatul fitr kwamba kila unayemhudumia umchinjie mbuzi. Nyumba nzima mbuzi mmoja hatuwezi. Ile kheri kaenea. Na tunasema fakulu watasaddaqu wadakhiru. Tunasema chachinja, kuleni sehemu yake theluthi, theluthi nyingine mtoe sadaka na mwingine mwekee akiba. Kama hakuna akiba kuleni theluthi mbili, maana kuleni, lakini sadaka iwepo. Ile kheri itaenea kwa wale maskini wengine. Tunaamini katika mji huu kuna watu hawawezi kuchinja. Hii imani tunayo. Ndivyo Allah alivyotuumba. Aliwaumba watu wengine maskini, wengine mafukara, wengine wenye uwezo. Lakini katika mji huu kuna watu wanaweza kuchinja na hawachinji. Ni kuonyesha namna gani sisi sheria za Allah tunaziona kama ni mazoea au hatuoni kama ni wajibu wetu. Unakuta mtu mwingine yupo katika foleni ya sadaka, lakini ukimtazama yule alitakiwa mwenyewe achinje, wapo wengine sadaka. Tunawaelekeza na kuwakumbusha watukufu wa Islamu ibada ya kuchinja, laiti mngejua fadhila zake, na ninaamini mnafahamu fadhila zake. Mmeambiwa fadhila zake kabla ya hutuba ya leo, lakini tumeghafilika sana na ibada hii. Mbuzi hawa hawana gharama nyingi, basi mchukue mfuge mwenyewe mbuzi wako wa udhiya.
Chukue mapema, kama unaona gharama zitakuwa kubwa, uchukue mfuge, maana yeye mwaka wake mmoja unamtosha kuchinjwa. Mbuzi wa udhiya anahitajika kutimiza mwaka mmoja tu. Ichukulie mbuzi wako, ikifikia udhiya chinja, toa sadaka yako, shukurani kwa Allah mtukufu. Tunafahamu mwenzetu baba yetu wa imani Nabii Ibrahim alayhi salam, yeye aliamrishwa kumchinja mtoto, alikubali. Wewe unaambiwa uchinje mbuzi, sio mtoto. Huhisi kama mapungufu, yaani huhisi kujuta katika nafsi yako, hivi vipi mimi sikuchinja mwaka huu? Yaani fanye bajeti ya mwaka wako, mtazame, ilikosa mimi uwezo wa kuchinja, tunakafilika. Kwa hivyo ibada hizi za hija na sikukuu zimemalizika, tuna mambo muhimu sisi tunaona tunaghafilika. Jambo hilo ni pamoja na watu kuacha kuchinja. Watukufu wa Islamu, msiache ibada ya kuchinja. Katika kuchinja kuna fadhila nyingi. Kuna moja ya fadhila kubwa, ile tu kukubali kufuata amri ya Allah ni jambo kubwa sana. Yaani ile kukubali kwamba hili jambo Allah amenielekeza, maelekezo yamekuja kupitia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Qur'an, fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje. Sasa kama amekuja maelekezo, isi fahari unavyoweza kutii maelekezo ya mkuu wako wa kazi, unaona wewe umefanya kazi bora, mtumishi mahiri, basi una fahari unavyoweza kutekeleza maelekezo ya Mola wako. Unashindwaje kuchinja kondoo? Umechinja kondoo mmoja, umeshindwa kuchinja mbuzi mmoja. Haya, wale wenzako ambao hawana uwezo unawezaje kuwafariji? Kama wewe unaweza, basi angalia kuna mwenzako siku hiyo hana kitu, ukichinja wewe yeye atapata. Mwaka jana baada ya khutba, baada ya Idi, nilielezea masuala ya karama ya mwanadamu, heshima yake, baada ya kuona watu zile nyama wanavyogombea, wanavyotupiwa na hivi. Sina haja ya kurejea, kwa sababu ni mambo pia yanatakiwa kukumbushwa, kwa sababu haya tumeshasema, lakini hili naona pia nalo lina haja ya kukumbushwa zaidi, na hata huenda baadhi ya mambo pia yakapungua, kwa sababu zile nyama siku nne tunaruhusiwa kuchinja siku ya kwanza, ya pili, mpaka tarehe 13, siku ya mwisho ya tashriki. Kwa hivyo kama kuna watu humu ndani wanachinja na kuna Waturuki wanaleta, kuna Waomani wanaleta, maanake mji huu watu wataneemeka katika zile siku, na ndio kheri inayotakiwa. Lakini kukosa thawabu, kukosa ujira wa kuchinja ni jambo linalotuumiza katika mji wetu. Waislamu mji huu hawachinji. Unaweza kupita nyumba 10 hakuna hata moja aliyochinja. Kwa sababu gani? Hatufahamu, na tuamini kikubwa ni udhaifu wa imani zetu. Tu jambo hili tulichukue, na insha Allah taala mwakani Waislamu wajitahidi kuchinja. Nafani Allahu iyakum bihadi kitabihi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa lahu yasib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Watukufu wa Islamu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika sikukuu zaidi zimetuacha na baadhi ya athari na masikitiko. Sikitiko kubwa ni watu wengi kutokwenda kuhiji kwa madai kwamba hawana uwezo, na si kweli. Na sikitiko la pili ni watu wengi kuacha kuchinja kwa madai kwamba pia hawana uwezo, na hiyo si kweli. Kwa hiyo tujitahidi insha Allah taala katika msimu unaokuja sikukuu hizi tukithirike kwa wingi kwenda kutekeleza ibada ya hija, na tukaubaki tujitahidi kwa wingi kuweza kutekeleza ibada ya kuchinja. Hakika katika sikukuu hizo kuna mafunzo mengi ya kuishi nayo, lakini kwa muktasari tutawakumbusha tukio adhimu ambalo lilikuwa ni Nabii Ibrahimu na mwanawe Nabii Ismail alayhi salam. Tukio la malezi, tukio la kiimani zaidi katika historia. Malezi ya kuweza kumlea mtoto awe katika misingi ya dini ni jambo kubwa sana, na tunalipata hili endapo anafikia mzazi anamwambia mtoto, inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara, Qala ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Kama mtu anaweza kumwambia mtoto wake kwamba ninaelekezwa nikuchinje, alafu mtoto anakubali, ambia baba, fanya ma tu'mar, fanya unachoamrishwa, sio na wasiwasi. Ni wazi huyu mtoto amelelewa katika kukubali amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala tangu akiwa mtoto. Sisi mpaka tunafikia umri wa watu wazima bado tunaona kutekeleza amri za Allah nyepesi, ni tabu, lakini amri ya kuchinjwa bado kwa mtoto ambaye ameinukia, anaweza kutembea na baba yake, anakuwa mumayizi, anafahamu kinachofanyika, anakubali kuweza kuchinjwa kwa sababu anafahamu hii ni amri. If'al ma tu'mar, fanya unachoamrishwa, anajua ni amri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapata ujumbe mkubwa sana katika mambo haya. Sisi tunawalea watoto wetu vipi inapofikia kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Watoto wetu wapo katika hali gani? Umekuja leo msikitini kusali sala ya Ijumaa, mwanao yupo hali gani katika sala hii? Hayupo mtaani akicheza, au ndio ameanza kuumwa, kufikia muda wa kusali amekuwa mgonjwa, baada ya sala mzima. Watoto wetu katika awamiri mbalimbali, sadakati na khairati mbalimbali, tumewalea vipi wakubali kwamba hii ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inapaswa nitekeleze? Tusishindwe na makafiri. Nimewahi kusimuliwa na huenda ni kweli kwamba ikifika Jumapili makafiri wale wa Kristo wanawapa watoto wao sadaka kwa kukamata mkononi wapeleke kanisani, wanawalea hivyo. Sina hakika na habari hizi, lakini kama ni kweli, ni malezi makubwa wanafanya kiimani, kwamba wanajua tunapokwenda kule kuna sadaka. Hizi ni amri wameambiwa wazazi wetu tuwatuelekeze, kutoka kwa yupo Mungu wanaamini, hata kama tunasema Mungu wao sio Mungu wa haki. Sisi Mungu wetu wa haki, Mungu wetu mwenye maelekezo yote yaliyokuwa sahihi. Vipi tumewalea watoto wetu? Si kwamba wawe Nabii Ismaili, si kila nyumba ina Nabii Ismaili, lakini kila nyumba ina mtoto mwenye matendo yaliyofanywa na Nabii Ismaili, sababu nabii ni binadamu. Kama wanaweza kufanya kitu na sisi tunaweza kufanya. Vipi tunawalea watoto wetu katika malezi ambayo yataweza kukubali amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sifikiri mtoto mpaka anakuwa anaambiwa kusali na kuwa mtihani, anaambiwa funga anajificha, anaambiwa vaa sara anaona tabu, anaona hizi ni amri zako. Haoni kama haya ni mambo yupo Allah mtukufu, azamatullah, ule ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala haujaingia katika moyo wake. Mwambie Allah amekataza hivi, mtoto wako haelewi. Yaani anaona ile bakora anayoshika wewe au polisi anayemuona ana nguvu kuliko Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Ismail alayhi salam alipoambiwa na baba yake na kufahamu ni amri ya Allah, hakutaka amri ya bakora, hakutaka polisi, hakutaka vurugu. If'al ma tu'mar, baba fanya unachoamrishwa. Kwa hivyo watoto wetu tuna wajibu wa kuwalea katika malezi haya. Lakini jambo la pili, Nabii Ibrahim alayhi salam amehangaika kupata mtoto kwa muda, halafu anapewa amri ya kuchinja na anatekeleza. Istislamu mutlaq lillahi subhanahu wa ta'ala, ile watu kuweza kujisalimisha moja kwa moja bila kujangalia chochote ni jambo natakiwa nalo tuishi nalo. Inapokuja amri ya Allah, watukufu wa Islamu, siangalie huyu nabii alikuwa na mke. Mke mnafahamu, unamchinjaje mwanawe? Bila shaka na upinzani aliopata kwa mama. Kuna sheitani hatokubali kutekeleza ibada kama hii. Kuna wasiwasi alikuwa akimtia sheitani, unamchinja mtoto nini na hivi na kadhalika. Kuna jamii itamtazama vipi? Ukweni watasemaje kwamba amekuja kuoa alafu kapata mtoto anamchinja mjukuu, mashemeji, dada, kaka. Lakini kwa sababu ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ibrahim alayhi salam anakwenda kutekeleza amri. Lazima na sisi tuwe hivi katika maisha yetu. Amri za Allah mtukufu zinatujia nyingi, tunaanza kutazama tazama, mke wangu atasemaje? Tumeambiwa ni tumeitwa msikitini, kuna kikao, kuna dansa, tumeamrishwa tena katika majalisi kama hizi, lakini mke atafanya vipi? Kuna sadaka nitoe, amri Allah kaniamrisha, mwanangu ni nani? Haya mambo ndugu zangu, unapokuja amri za Allah hatutakiwi kuangalia hizi dhurufu zingine, hizi hali zingine zote tumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingekuwa Nabii Ibrahim anaangalia, asingeweza kukubali kumchinja mwanawe. Sisi tunapata darasa kama hii. Kwa hivyo mafunzo ni mengi katika tukio la Eid na kadhalika. Mimi natosheka na hayo mawili, malezi ya imani kwa watoto wetu na sisi kukubali kufuata amri za Allah bila kujali dauti zozote, ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu.
Tunaweza kuongoza jamii zetu, tunaweza kunyooka katika maisha yetu endapo tutachukua haya mambo kuyatia katika maisha yakawa ndio maisha yetu ya kila siku. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie malezi mema baina ya watoto wetu, ajalie wazazi waweze kuwalea watoto wao katika misingi ya kiimani, watoto wao wakuwe katika tauhidi ya hali ya juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, watoto wetu na vijana wetu waweze kukua katika misingi ambayo Allah mtukufu anairidhia, zinapokuja amri zake watekeleze bila ya kujali, na sisi aimarishe imani zetu zaidi na zaidi. Yanapokuja maamrisho yake tusitazame hali zile na zile, tuwe moja kwa moja kutekeleza, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala turidhie na maisha yetu baadaye yaweze kunyooka, tuna kheri katika dunia na akhera. Hadha wasallu wasallimu ala imamil mursalin wa qaidil ghurril muhajjalin. وقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه في محكم تنزيله حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك أن ترزق كل منا لسانا صالحا ذاكرا، وقلبا خاشعا منيبا، وعملا صالحا زاكيا، وعلما نافعا راسخا، وإيمانا ثابتا خالصا، ورزقا حلالا طيبا واسعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ووحد اللهم صفوفهم، واجمع كلمتهم على الحق، واكسر شوكة الظالمين، واكتب الأمن والسلام لعبادك أجمعين. اللهم أنزل علينا من بركات السماء، وأخرج لنا من خيرات الأرض، وبارك لنا اللهم في ثمارنا وزروعنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أهلك الظالمين بالظالمين، اللهم لا ترفع لهم راية، واجعلهم اللهم لمن خلفهم آية، إنك أنت عزيز حكيم. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين، اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين وفي سائر بقاع الأرض يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين، وارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.